Naam, asante sana. Hii ni Tanganyika TV, jina langu ni Omari Makelele Ozil. Na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari ambazo zimejiri kwa siku ya leo. Tuanzie katika mji wa Baraka tukiwa ndani ya jimbo la Kivu Kusini. Harakati za mazishi ya kamanda jemedari Ebuela Waseba Elias maarufu Mtetezi zimefanyika siku ya tatu ya wiki tunayo ya tariki 19 Machi 2025 pa Fizi Kati, makao makuu ya tarafa hilo la Fizi. Kwa mujibu wa taarifa toka memba wa familia ya marehemu, wameeleza kwamba harakati za mazishi zimefanyika pa Fizi Kati, ila mambo mengine ya hotuba kuhusu maisha ya marehemu itafanyika pa Baraka siku ya ine ya wiki tunayo ya tariki 20 Machi 2025 mida ya asubuhi nyumbani kwake. Wanamemba hao wa familia ya marehemu wamealika raia wote kuhudhuria kwenye harakati za mwisho za msiba wa lida huyo. Kutokana na hivyo, raia wa mji wa Baraka wameonesha manunguniko yao kisha kufariki kwa kamanda huyo. Tuwasikilize wakiwa mbele ya mikrofoni za Tanganyika TV.
Kibukila Mtetezi kusiba tu tulikuwa naishi Itombwe, alikuwa anatuchunga sana, alituchunga sana zaidi na zaidi, na leo hivi hatujue kama tutaishi Itombwe je, na yeye haiko, na ile inatuhuzunisha sana, tunahuzunika sana na kifo cha mzee Kibukila Mtetezi. Kusiba tu tulikuwa naishi Itombwe, alikuwa anatuchunga sana, alituchunga sana zaidi na zaidi, na leo hivi hatujue kama tutaishi Itombwe je, na yeye haiko, na ile inatuhuzunisha sana, tunahuzunika sana na kifo cha mzee.
Sisi tunahuzunika sana kwa kupoteza bwana mtetezi wetu, alikuwa akitutetelea, na hivi hatujui tutatoa wengine wapi wa kama yule. Wanatukosea sana kutupotezea ule baba, hatujui kwa tutatoa wengine kama yule.
Mimi kwa upande wangu kwanza, mimi nasikitika sana kwa kuona gisi yako na jita leader teaji wa vita, lakini mimi nasikitika sana kwa kuona huyu mkubwa ametuacha. Mimi ni huzuni sana, hatujui kama serikali inapangia kitu gani.
Kama mimi raia mkongomani halisi, kwanza ni huzuni, si kwa jamaa yake tu pekee, bali na kwa si wote wa raia, hususa wa tarafani la Fizi hapa Baraka. Ni huzuni mkubwa sana tena sana, maana tumepoteza kitu kikubwa sana tena sana, tegemeo kama gisa anavyoitwa kweli mtetezi. Hakika alikuwa ni mtetezi na ni pengo kubwa sana ambalo hatujui kwamba litafutika siku gani, na hatuoni nani ambaye atachukua uwazi wake wenye alikuwa nao, hatuoni. Maana kipaji ni cha mtu ye mwenyewe, hakiwagi cha watu wawili. Kunaweza patikana lakini hapawezi patikana kama yeye. Kwa hiyo tunaumia sana tena sana. Hakuna shughuli yoyote ile yenye iko nafanyika, kila mtu iko naomboleza kulingana na hiki na ipigo ambayo tunapata. Na kutakia pole kwa familia nzima na kwa marafiki wake wa karibu.
Mbo tunaweza tukaseme kifo cha ndugu yetu Ebuela amekufa vibaya, sababu kwanza ametuacha na tatizo kubwa la janga ile la vita. Kufa kwake kunaleta huzuni sana hapa Fizi.
Tujielekeze huko katika mji jirani wa Uvira. Ni kwamba baada ya shughuli zimoja kuanzishwa ndani ya mji wa Uvira, hatimaye benki pamoja na Kopeke zimefungua pia milango yake tangu siku ya pili ya wiki tunayo katika mji wa Uvira. Pamoja na hayo, kunaendelea kuripotiwa na madhaifu mengi. Taarifa tunazo ni kwamba tofauti na benki, ofisi za vitengo vya sheria pia vimeripotiwa kufungua milango yake katika hali ya kuona namna ya kurudisha tena sheria na nafasi yake, kama alivyoeleza hapa Chako Changu Bona Ane kutoka Uvira.
Mabiro mingi za serikali zimeanza kutumika, hata pia parquet nayo imeanza, parquet yetu ya hapa Uvira na tribunal ya hapa Uvira. Lakini hiyo niveau ya parquet ni kwamba hakuna magistrat umoya mwenyewe ameanza tumika, ni wa basecretaire ba mabiro inférieur ndio wenye banatumika tumika kama vile magreffe, greffe penal, greffe civil, greffe divisionnaire. Na ku niveau ya tribunal ya grande instance hapa kwetu Uvira ni secrétariat ndio inatumika. Elewa kwamba ni mwaka mzima hii muresoro ya Uvira hatuna amo bajiji ya tribunal ya grande instance, secrétariat inatumika. Lakini pia nikwambie kwamba tribunal ya paix ya Uvira haitumiki juu imechomwa yote. Kwa niveau ya mabanki, nani banki ya Tembe inatumika, lakini pesa hata moja. Me ukienda kudéposer franga ku banki wanazikamata, lakini kuretirer wanakuambia hakuna liquidité. Caisse ya CADECO ya serikali inatumika nayo milango kuwazi, lakini nako pia hakuna pesa, lakini kudéposer pesa wanazikamata.
Ukienda kwenye niveau ya FBN Bank nako wanatumika, na utaelewa kwamba speculation iko ya mzuri, lakini tu makamba ndio ingaliki mingi mniveau ya nani ya territoire ya Uvira. Mais kuvuka Burundi kurudia, vraiment mimi mwenyewe nimekuwa Burundi jana, nimeshuhudia gisi frontiere iko wazi, watu wanavuka, na kwanza watu hawakawii kabisa.
Tubaki tu katika mji huo wa Uvira, ni kwamba mazungumzo yanatakiwa kufanyika ikiwa serikali inakuwa katika hali ya nguvu, ni kusema tukomboe kwanza Bukavu na Goma hasa, ndivyo amesema Andre Biadunia Mashaka ambaye ametoa mtazamo wake juu ya mazungumzo ya ana kwa ana kati ya Rais Felix Tshisekedi na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame huko Qatar. Kwake Andre Biadunia Mashaka ametoa hapa mwangaza juu ya suala hilo.
Hii programme nyipe ya kwenda kuanzia mazungumzo huko Qatar itakuwa ni kama kuendelesha zile ingine ma dialogue na mamichakato zingine ambazo zilianza zamani, kwa sababu inakumbukwa kwamba kuna kwake ile madialogue ya Nairobi, maaccord ya Nairobi, na kulikuwa kulishawahi kuwa accord ya Angola, na ndiko kwenye mazungumzo ingepaswa kuendelea, lakini ilikuja kuonekana kwamba Kagame hana imani kabisa na João Lourenço ambaye ni rais wa Angola, na ilibidi atafute nani atakuwa médiateur katika huu mzozo wa Kongo. Na hapa il faudrait kuhakikishia watu kwamba mzozo ambao unakuwa si mzozo kati ya, haiko mzozo interne, yani haiko ni problème entre des Congolais, ni problème ya agression ndiyo inatusumbua. Na ndio maana unaona Union Européenne leo inatoa masanction contre Rwanda, inatoa masanction contre bale ba Congolais le balijiunga na Rwanda kwa kusema wasumbue Wakongomani waue watu. Na kama Rwanda likimbilia leo Qatar ni kwa sababu anajua kwamba ule sijui mfalme wa Emirat anaweza kuwa na neno la kumwambia Felix na akamsikia. Na Kagame hakukimbilia kule kwa utashi wake, ni kisha masanction ndio maana amekimbilia kule. Lakini sisi sasa kama Wakongole benye tuko navyo besoin leo ni amani, mais isikuwe amani de façade, yani amani ambayo tutaiona mwezi mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, alafu tena wanaanza kubrandir ile les mêmes accords. Tuko na besoin ya amani ambayo itakuwa définitif. Na parmi maaccords ambayo imefanyika hapo, utakuta kwamba wamezungumuza eti Rwanda naomba wamchungie mipaka, wamchungie usalama, lakini ukisoma ile accord hakuna nafasi kwenye Kongo imesema kwamba wale wote ambao wameagresser Kongo tangu miaka iliyopita 2001 ile wakati yote ya ma RCD mpaka leo waweze kuletwa, kwa sababu wengi leo wanaishi ni Rwanda. Hakuna hata magaranties ambayo tumepata.
Hata hivyo, mwanaharakati huyo wa kisiasa tena leader wa Kivu Kusini ameomba Rais Felix Tshisekedi kusapoti kwa 100% wazalendo kwa ajili ya ukombozi wa nchi.
Na kwetu sisi kama wadadisi wa mambo antuka imetutia kwenye baridi, kwa sababu wanasema cessez-le-feu. Sasa itakuwa cessez-le-feu gani wakati agresseur anabakia Kamanyola, Uvira anabakia vile? Je, tutakuwa nchi mbili? Yaani itabidi tena waje kuzungumuza waone namna gani watu wa Uvira na Fizi watakuwa wanaenda Bukavu, watu wa Bukavu watakuwa wanakuja Uvira, kwa sababu il faut ni informer watu kwamba leo hauwezi kutoka Bukavu, hauwezi kutoka Goma ukapita Rwanda, Tanzania, alafu ufike Bujumbura. Burundi haiko nakubali kwa sababu inajua kwamba kule kunatoka watu ambao labda watajiinfiltrer wakaleta shida kwa Burundi. Alors, kenye tulikuwa tunataka ni kusema kwamba wale wa agresseur wangekubali, Kagame mwenyewe angekubali kwenda wazungumzie Angola, lakini kwenda kule Qatar ni façon ya kutafuta kutupotezea muda, na unajua kwamba wale ni watu ambao hawakwagi wanaheshimu makubaliano ambao wanaifanya. Ilikuwa vizuri kabisa tuone ile maaccord ya Nairobi, ya Uganda inaendelea kufanyika, lakini pia rais wetu ajue kwamba hakuna maaccord unaweza kuifanya mu position ya faiblesse. Leo Kagame amekamata Goma, amekamata Bukavu, hatuwezi kufanya manégociation na tuko mu position ya faiblesse. Tunapaswa kufanya maaccord na tuko mu position yenye iko debout, tusimame imara. Bazalendo leo wanajitolea na hiyo ndio ingempa nguvu.
Kama tungekuwa bako wanaenda kunégocier huko Qatar nafasi zingine, angekuwa na kakiburi kamoja hivi bwana Rais Felix, kama kweli angejua kwamba wazalendo wana nguvu, wana lote na wanaweza kufanya lolote lile, kwa sababu wameshakamata Bukavu, wameshakamata Goma na mambo mengine. Mimi ningeshauria, ingawaje mazungumzo yataendelea, hatuwezi kukubali cessez-le-feu ifanyike alafu Wanyarwanda wabaki Goma, wabaki Bukavu, wabaki Kamanyola karibu yetu hapa. Itatubidi hatutapata usingizi. Leo watu wameshagonjwa matension na ma AVC na mambo mengine kwa sababu Mnyarwanda yuko pale karibu. Kama mazungumzo yatakuwa, kama cessez-le-feu itakuwa, serikali tuunge kwanza mkono wazalendo, tuone kama tunaweza kufika Bukavu, tukamate Bukavu na Goma. Mengine tutakuwa tuna négocier na cessez-le-feu itakuja kuwa, lakini kufanya cessez-le-feu na wako pale ni kama kupoteza wakati. Sisi ni wazalendo.
Tujielekeze huko jimboni Tanganyika katika tarafa la Moba ni kwamba habari inayoendelea kuvuma kwenye mitandao ya kijamii kwamba tarafa la Moba tayari limemilikiwa na M23 ni habari za uongo. Amehakikisha hivyo administrator wa tarafa hilo la Moba siku ya Jumanne ya tariki 18 Machi 2025. Administrator huyo amesema kuwa habari hizo ni za uongo mtupu. Moba hakuna muasi wa M23 na raia ambaye ataonekana akiwa anazagaisha habari za uongo kama na hizo, basi sheria itaweza kufanya kazi yake, kwani raia huyo atakuwa ni adui wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amehakikisha hivyo administrator wa tarafa hilo la Moba. Tumsikilize.
Nisema kama ni penyenye, ni rumeur, fununu yenyewe haina na msingi wowote, sababu jana mimi na nyinyi wapashaji wa habari tulizunguka Moba yote, cité ya Kirungu, na watu wanafanya kazi kama kawaida. Hakukuwa wala masasi iliyosikilika wala affrontement, watu wanafanya kazi. Donc tunapiganishwa sasa, ile inaitwa guerre médiatique. Donc vijana wa Moba ambao wamoja ni wa ennemi wa République Démocratique du Congo wanafurahi kuanguka kwa mjini, na wao wanapenda waseme kama na Moba imeanguka. Moba hakuna vita, Moba hakuna affrontement, Moba watu wanafanya makazi yao kama kawaida. Lakini nadhania tulipasha kuwaletea angalisho bale watu wanafanya ule tutakaye mpata kufanya vitu vya namna vile pa maréseaux kupaniquer population, manake ndani yake mko akili ya wizi, batu wakimbie yeye aibe. Tutakaye mpata tutatia mkono na sheria itamhukumu kadiri ya sheria ya Kongo.
Kwa mara ya kwanza rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi ametangaza kuongezea mshahara askari jeshi wa taifa FARDC hadi kwenye dola 500 za Marekani kwa kila askari. Hivyo ni katika ile hali ya kutaka kuongezea nguvu na kuimarisha vema jeshi la taifa FARDC ili kukabiliana na uvamizi wa Rwanda kupitia waasi wa M23 na AFC. Habari hii ya furaha imetolewa na gazeti la habari la Actualite.cd lenye kuchapisha habari zake kila siku katika mji wa Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vile vile rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi na rais wa Rwanda Paul Kagame hapo jana wamefanya mazungumzo ya moja kwa moja, ikiwa ni mara ya kwanza tangu waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Kigali kuteka miji miwili mikubwa mashariki mwa DRC ikiwa Bukavu na Goma. Katika taarifa ya pamoja iliyotolewa na nchi ya Qatar ambayo ilikuwa mpatanishi katika mazungumzo yaliyofanyika mjini Doha, viongozi hao wawili wamekubaliana kimsingi kusitisha mara moja kwa mapigano mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msikilizaji, mwisho wa habari zetu. Hii ni Tanganyika TV na jina langu ni Omari Makelele Ozil. Chao.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu Tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.